Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuchezwa Septemba 25 mwaka 2025 majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni siku ya Alhamisi, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni Simba Sports Club kutokea pale pale jijini Dar es Salaam akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao kwa sasa wamefanya uwanja wao nyumbani wakicheza mechi yao ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate kutokea Manyara, ambapo ikumbukwe Fountain Gate wao utakuwa ni mchezo wao wa mkondo wa pili ligi kuu ya NBC kwa sababu tayari wameshaanza kucheza mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu wengi wanasubiria kuona Simba mpya itakwenda kufanya nini katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo kuelekea katika mchezo huo tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya 12 kwa sababu hawajacheza mchezo wote, kwa hiyo wana alama 0, lakini Simba wanakwenda kukutana na Fountain Gate ambao wao wapo nafasi ya 14 wakiwa wamecheza mchezo mmoja, mchezo huo waliweza kupoteza, kwa hiyo wana alama 0. Kwa hiyo ni Simba dhidi ya Fountain Gate katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo kuelekea katika mchezo huo tunaona kunako michezo 10 ya mwisho ambayo Simba wamekutana na Fountain Gate kutokea mkoani Manyara, basi Simba ameshinda michezo 8 katika michezo 8 ambayo Simba ameshinda, huku sare ikiwa ni michezo miwili. Fountain Gate kutokea Manyara haijawahi kupata ushindi mbele ya kosi chekundu wa Msimbazi. Kwa Simba anakwenda katika mchezo akiwa na asilimia 80 za ushindi katika michezo yake 8 ya mwisho ambayo amekutana na Fountain Gate kwa na asilimia 80 katika ushindi wa michezo yake 8 ambayo ameifunga klabu ya soka ya Fountain Gate kutokea mkoani Manyara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kocha Fadlu Davids kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Basi kama ni mnyama kindakindaki unaamini Simba itakwenda kupata ushindi, like video yetu alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu, je, wewe kwa upande wako wewe unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Kwa hiyo like hapo alafu kutoka kwenye comment hapo comment section, Simba hii mpya unaiona ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate kutokea mkoani Manyara. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate kutokea mkoani Manyara, klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu ambao wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo huo. Nyota wa kwanza ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni beki wa katikati Abdulrazak Hamza aka Spare, ambapo mchezaji huyu tunaona anauguza majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa Ngao ya Jamii wa fainali dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Hamza bado hajarejea katika utimamu wake kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba unatarajia kumkosa ni mchezaji ambaye walimsajili katika dirisha kubwa la usajili kwa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, Mohamed Bajaber, ambapo mchezaji huyu tunaona anauguza majeraha ya goti ambayo aliyapata akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Vile vile habari njema ni kwamba kiungo Yusuf Kagoma ambaye alikosa mchezo wa kwanza wa kombe la klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwa na kadi nyekundu, basi anarejea katika mchezo huu ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa taarifa iliyopo, wachezaji confirmed ambao wanakosekana kwa sababu ya majeraha ni wawili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwaponya mapema waweze kurejea katika majukumu yao kuja kuipambania Simba Sports Club. Sasa tunakuacha na swali, kukosekana kwa Abdulrazak Hamza katika eneo la beki wa katikati, je, aanze Chamou Karaboue ama Wilson Nangu akisaidiana na Rushine De Reuck? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.